Mimi niweze kupaza sauti yangu. Ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania kwa ujumla wake wanaonisikiliza asubuhi ya leo, yako mambo kadha wa kadha ambayo ninapenda niweze kuyazungumzia na mimi au kupaza sauti yangu kwa sababu ni wajibu wangu. Na iko siku moja Mungu anaweza akaniuliza na kunihukumu kwamba mbona uliona mambo yanafanyika ambayo ni tofauti na kusudio la Mungu, lakini mbona ulikaa kimya? Na kila mmoja lazima atakuja kuulizwa, kwa sababu tunapoona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye nchi, lazima sisi kama Watanzania, na kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, tuna haki ya kutoa maoni yetu. Sasa jambo la kwanza niweze kuungana na Watanzania wote kwa ujumla na taasisi mbalimbali. Ninaungana nao katika kulani matukio mbalimbali ambayo yameendelea kutokea kwenye taifa letu. Yako matekaji ambayo yameendelea kwenye taifa letu, wako ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao kimsingi wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini imefika kipindi hata viongozi wa dini pia wameanza kujeruhiwa. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake, nipende kuungana na hawa wote ambao wamelani matukio haya. Wako Watanzania wengi ambao wamepotea kwenye taifa hili, na tumeona taarifa mbalimbali. Askofu Gwajima alizungumza, lakini watu mbalimbali wamezungumza, na mimi ni wajibu wangu kuzungumza kwamba haya mambo yanayoendelea kwenye taifa hili ya utekaji si mambo mazuri, na watu wanapotea, watu wanauawa, lakini viongozi wenye mamlaka, viongozi wenye dhamana wamekaa kimya, utadhani hawayaoni mambo haya. Na ndugu zangu, haya mambo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Haya mambo yanamchukiza Mwenyezi Mungu kwa sababu katika ibara ya 14 kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yetu inaelezea tu vizuri kwamba kila mwanadamu, kila mwananchi ana haki ya kuishi. Ana haki ya kuishi. Sasa viongozi wetu ambao mna mamlaka na dhamana kubwa, wakati mnakula viapo, najua mlitumia Biblia, wako mliotumia vitabu vingine kwa imani yenu, kwa maana kama kwa imani ya dini ya Kikristo na kwa imani ya Kiislamu, kila moja alishika kitabu cha Mwenyezi Mungu kama ikiwa ni ishara ya kwamba ataweza kuilinda na kuhakikisha kwamba yale yaliyomo kwenye katiba yetu, pamoja zina mapungufu makubwa, lakini basi tutegemea kwamba hata viongozi waweze kulinda uhai wa mwanadamu, uhai wa mwananchi. Kwa hiyo ninaungana na Watanzania wote na mimi pia kulani haya yote ambayo yanayoendelea. Lakini jambo la pili ni washukuru pia wote ambao wameendelea kupaza sauti zao, na wako maaskofu, wako mashehe, wako mapadri, hao wote wameungana kwa pamoja kwenye kupaza sauti. Ni washukuru sana Kanisa la Katoliki na makanisa mengine yote, mmefanya wajibu wenu, mmefanya kazi kubwa nyingi sana. Na kwa masikitiko yangu nisikitike tu kwamba pamoja na viongozi wa dini kukemea haya ambayo yanaendelea, kwa sababu Wajibu wa viongozi wa dini ni pamoja na kukemea mambo machafu ambayo yanaendelea katika taifa kwa wanadamu. Sasa nisikitike kwamba kuona kanisa la Askofu Gwajima limefungiwa na waumini hawafanyi ibada, ni kwa sababu tu kwamba Askofu Gwajima alikemea maovu katika taifa letu ambayo yanaendelea kuonekana. Sasa kama inafika kipindi hata viongozi wenye dhamana wanaanza kufungia nyumba za ibada, kufungia makanisa, hii ni hatari kubwa sana. Inaweza mkawa msielewe nini maana yake, lakini jambo hili la kufungia nyumba za ibada ni jambo ambalo sio zuri na ni jambo ambalo sio jema, kwa sababu sisi wanadamu wajibu wetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata kama tukisema kwamba serikali haina dini, lakini mimi bado kwa imani yangu naamini serikali bado ina dini, kwa sababu ndio maana siku ya kula viapo tunatumia vitabu vya Mwenyezi Mungu, tunatumia Biblia, tunatumia misahafu. Kwa hiyo kusema kwamba serikali ina dini, mimi bado sikubaliani na hilo jambo. Kwa hiyo kitendo cha serikali kufungia kanisa la Gwajima ni dalili mbaya na ni hatari sana katika maisha na katika uongozi ambao nyinyi mmepewa dhamana. Na tumeongelea baada ya waumini wa kanisa la Gwajima kufungiwa kanisa, walianza kuabudu kwenye kumbi mbalimbali. Sasa wako ndugu zetu wa Tanzanite Hall pale Korogwe. Jambo la ajabu la kusikitisha, nasikia ule ukumbi umefungiwa kwa sababu tu kwamba waumini wa Gwajima wamekwenda kuabudu pale. Hili kwa kipekee nilishukuru kanisa la Katoliki ambalo wametoa ukumbi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania au waumini wa Gwajima wanaenda kuabudu pale. Sasa swali langu liko namna hii. Serikali imeenda kufungia ukumbi wa Gwajima kama navyosikia, kwa sababu nilisikia mkuu wa wilaya wa Ubungo. Sasa leo Katoliki wametoa ukumbi hata kama ni kwa gharama nafuu. Sasa kama mliweza kufungia ukumbi wa Tanzanite kama navyosikia, basi mkafungie na ukumbi wa Katoliki, kwa sababu haiwezekani mkafanya uonevu wa kuwafungia Tanzanite Hall, lakini huku kanisa la Katoliki wametoa ukumbi. Basi kama nyinyi kweli mnatenda haki, kafungieni basi na ukumbi wa Katoliki nao. Na katiba yetu tunatueleza kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuabudu, ana haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutupa uzima na uhai. Sasa viongozi wenye dhamana, mnapokwenda kufungia nyumba za ibada na kufungia hizi kumbi ambazo Watanzania pia wanalipa kodi mbalimbali, tozo mbalimbali kupitia hizo kumbi, sio jambo jema kabisa katika hilo, na ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kulikemea kwa namna yoyote ile. Lakini jambo la tatu ambalo pia nitapenda kulizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na uchaguzi wetu wa Chadema. Na labda tu nijitambulishe, mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa jimbo la Kibamba, lakini pia mwaka 2020 nilikuwa mgombea nafasi ya ubunge, lakini pia nimekuwa diwani wa kata hii ya Kibamba kuanzia mwaka 2015 mpaka 2019. Kwa hiyo nilikuwa nadhani pia niweze kuzungumza kidogo habari ya uchaguzi ambao ulifanyika mwezi wa kwanza tarehe 21. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba chama chetu kilikuwa kina uchaguzi na Chadema walipata viongozi, na ulikuwa ni uchaguzi wa uhuru, uchaguzi wa haki, kwa sababu kila Mtanzania ndani ya nchi na nje ya nchi tulishuhudia kwa macho yetu wenyewe. Na Ukiangalia uchaguzi huu unaweza ukaugawanya katika picha mbili. Picha ya kwanza ni picha ya kimwili. Najua wale mnaosali au wale ambao kidogo mna hofu ya Mungu mtanielewa. Picha ya kimwili, huu ni uchaguzi ambao kila mtu anajua kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa Chadema ambaye kulikuwa na wagombea pale mwenyekiti Mbowe na makamu wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hiyo ndio picha ya kimwili, picha ya nje, kwamba ndivyo watu wanavyoamini. Lakini ukiangalia mambo yanayoendelea, changamoto zinazoendelea, unakuja kupata picha ya pili kwamba uchaguzi wa Chadema kwa picha ya kiroho ulikuwa ni uchaguzi kati ya Mungu na dola, au kwa lugha nyingine kwamba ilikuwa ni vita kati ya Mungu na dola. Na ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake, na nyinyi mtaamini katika hili, kunapokuwa na vita ya Mungu na upande mwingine, huwa kunakuwa na misukosuko mingi sana, lakini mwisho wake unakuwa ni mzuri sana, kwa sababu kwa jinsi ya kimwili uchaguzi ule baada ya kuisha, tulitegemea kwamba viongozi wale wale wangeungana pamoja na kuendelea kuijenga Chadema, lakini lilitokea kundi kubwa sana waliokuwepo viongozi wetu ambao walikuwa na dhamana mbalimbali ndani ya chama chetu. Wengi walianza misuguano na mwisho wa siku wameenda kujiunga na vyama vingine au na chama kingine. Sasa hii ndio maana nikasema kwamba hii kwa jinsi ya kimwili, lakini kwa jinsi ya kiroho yako mambo ambayo nimesema hii ilikuwa ni vita kati ya Mungu na dola. Kwa nini nasema hivi? Unajaribu kuangalia toka tarehe 21 baada tu ya uchaguzi, kumekuwa na mambo ya ajabu sana. Chadema imekuwa inapita kwenye misukosuko ya kila namna, pamoja na wanachama wengi kuhama, ambao kila Mtanzania anajua kwamba wamehamia chama gani na ni Chauma. Hii Chauma ilikuwepo, lakini tunajiuliza maswali mengi, na hata juzi jana Polepole kada wa CCM kazungumza kwamba hivi Chauma tu mbona ilikuwa, mbona sasa hizi imekuwa na nguvu kubwa? Lakini unakuja kuona kwamba ni vita kati ya Mungu na dola, kwamba dola inataka kuhakikisha kwamba inaweza kuiua Chadema. Ndio maana wametengeneza chama kingine wakidhani kinaweza kuwa kina nguvu kuliko Chadema. Lakini leo hii Chadema imezuiwa shughuli za chama. Sawa, hii kesi inaiko mahakamani, siweza kuzungumzia sana, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka kuzungumza. Hawa ndugu ambao wamekwenda kufungua kesi ambayo ipo mahakamani, mimi najiuliza maswali mengi sana. Hawa walikuwa ni viongozi zaidi ya miaka 10. Kwa mfano huyu namba moja, kinara namba moja alikuwa ni mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, na alikuwa anashiriki vikao vyote vya bajeti na shughuli za chama. Lakini mbaya zaidi, kuna wakati mwingine huyu mwenyekiti wa upande wa Zanzibar, kipindi Mheshimiwa Lissu yuko nje kwa ajili ya matibabu na mwenyekiti Mbowe yupo gerezani, huyu ndugu alikuwa anaongoza vikao. Kama alikuwa anajua kwamba Zanzibar ipate stahiki kamili, kwa nini singeweza kuzungumza kwenye vikao? Cha ajabu leo Chadema inafunguliwa kesi na kusema kwamba Zanzibar walikuwa wapate stahiki. Sasa sitaka kuingia kwa sababu kesi iko mahakamani, lakini watu waweze kuzungumzia na bado endelea kushangaa.
Sasa wewe unamshtaki nani? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa ni kiongozi. Maana ni kama umejifungulia kesi mwenyewe kwa maana nyingine. Kwa sababu hawa ambao walikuwa hawakuwepo kwenye uongozi huo, kwenye maamuzi hawakuwepo. Sasa leo hii iweje eti mnakwenda kuifungulia kesi wakati nyinyi mlikuwa ni viongozi? Na hapa na Mungu atusaidie sana, kwa sababu ninaona kuna mambo ambayo yanafanyika na tumeona kabisa mwenendo wa kesi, lakini naamini kwamba Mungu atakwenda kutenda. Lakini mbaya zaidi, mwenyekiti wetu yes, yuko ndani, kesi inapigwa danadana, maaskofu wamepaza sauti, raia wanapaza sauti, mpaka mataifa ya nje yanapaza sauti. Kesi inapigwa danadana kila wakati. Hata ukijaribu kuangalia na wale mnaofuatilia mnaona kabisa kwamba ile kesi mazingira jinsi yalivyo. Lakini unajiuliza kwa nini mambo haya yanatokea kwenye kipindi cha uchaguzi? Sasa inafika kipindi kuna mambo yanafanyika mpaka unajaribu kujiuliza, hivi hawa watu au viongozi wenye mamlaka wataishi maisha ya milele kweli? Sasa na vitabu vinatukumbusha kwamba kila nafsi itaonja umauti. Ukisoma kwenye aya 185 mpaka 186 kwenye juzuu ya 4, Qur'ani inazungumza vizuri sana kwamba kila nafsi itaonja umauti. Na kwa Wakristo ukisoma Zaburi 89:48 pia Biblia imeeleza vizuri tu kwamba hakuna mwanadamu ambaye ataishi maisha ya milele. Sasa nitegemea nyinyi ambao mmepewa dhamana ya kuongoza taifa hili na nchi hii, basi mngeweza kusimama katika haki, mngesimama katika kuongoza Watanzania katika haki. Lakini kuna chuki kubwa sana ambazo zinaendelea katika taifa letu. Lakini yako maswali mengi unayojiuliza. Tumeona mwaka huu manabii toka mwaka jana manabii wanatabiri vitu vya ajabu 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 ajabu. Hivi na maana nyinyi wenye dhamana haya mambo hamuyaoni au hamuyasikii? Wakati mwingine Mungu anaweza kuwatumia watu ili kupeleka ujumbe, kwa sababu Mungu hawezi kuja moja kwa moja kwako wewe kiongozi mwenye dhamana akwambia acha. Mungu anatumiaga watu wa pembeni, manabii na watumishi. Sasa watumishi wamepiga makelele, wako ambao wametoa nabii mbalimbali. Sasa unajaribu kuangalia haya yote, bado unapata wakati mgumu sana kuona mambo ya ajabu yanafanyika na viongozi wenye dhamana hawatii katiba ya nchi, mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Sasa kwa mfano, labda tutoe tu mfano, ndugu zangu wa Tanzania na wana Kibamba kwa ujumla wake, haya yote ambayo tunafanyiwa na sisi Chadema, unajaribu kujiuliza maswali mengi. Mbona CCM wamevunja katiba yao? Je, msajili amechukua hatua gani? Ila Chadema walipofuata katiba yao kwa mujibu wa katiba, msajili akaandika barua na baadhi ya wahuni na kuweka mashinikizo mbalimbali kuonekana kama Chadema ilivunja katiba. Sasa nikuulize msajili wewe, hawa CCM ambao Watanzania wananungunika kwenye kila sehemu. Moja, wameanza kampeni kabla ya ratiba ya uchaguzi. Katiba ya CCM imevunjwa. Hatujaona rais akichukua fomu yeye kama mgombea. Matokeo yake ameenda kujitangaza yeye hata hajachukua fomu, lakini bado ameenda kujitangaza na kujiteua hata kabla bunge halijavunjwa. Na msajili umekaa kimya, unaona haya yanayofanyika ndani ya CCM kwamba wenyewe wako sahihi, ila uko bize kujaribu kufuatilia Chadema wanafanya nini. Leo umefungia ruzuku, tuna kesi mbalimbali, ila CCM wao unaona kwamba ndio wako sahihi. Sasa hii haiko sawa sawa. Hii hapa haiko sawa sawa. Na haya maisha yetu tunapita. Kama Mungu amekubariki, amekuwa kwenye nafasi ya uongozi, ni wajibu wako wa kutenda haki. Ni wajibu wetu wa kusimama kwenye haki. Sasa maana yake CCM wanavunja katiba yao. Tunaona makada wakubwa wanapiga makelele. Yaani kwamba kwa kufuatilia hotuba za Polepole ya hizi paka ya jana saa 4. Lakini unajiuliza sisi Chadema tumekosea wapi? Chadema tumekosea wapi? Je, msajili hayo yaoni? Au ndio unalinda chama dola? Sasa haya sio mambo mazuri na sio mambo ya kuyafumbia macho. Ni mambo ambayo mbele za Mwenyezi Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo, mtu yeyote anayevunja haki, mtu yeyote anayetengeneza mazingira ya uonevu, ni jambo baya sana. Na hapa nilikuwa niwaambie kanuni moja ya maisha. Kadiri unavyoishi maisha ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, maisha yako ni mafupi sana. Ila unapoishi kwenye utukufu wa Mungu, kwenye maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ukaongoza vizuri, maisha yako Mungu atayaongeza. Hata ile ahadi ya miaka 70 utaiona. Lakini kama utendi haki, wewe ni mtu wa dhuluma, wewe ni mtu ambaye unataka kutengeneza tu uchonganifu, yaani mambo ya ajabu ajabu ajabu, ile miaka 70 utaisikia tu. Ukipita basi ni kwa neema. Lakini ni wajibu wetu viongozi wenye dhamana tuweze kutenda haki. Sasa jambo la mwisho, Chadema wana ajenda, Chadema tuna ajenda ya no reforms no election. Bila mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Na nitoe masikitiko yangu makubwa sana. Ajenda hii hawa viongozi walioenda Chauma pamoja na mwenyekiti mstaafu, hao ndio walioanzisha ajenda hii kutokana na kumbukumbu za chaguzi za nyuma. Uchaguzi wa mwaka 2019 wagombea wote serikali za mitaa wote walienguliwa wote. Uchaguzi wa mwaka 2020 mimi niligombea ubunge, najua nini kilifanyika. Tulishinda, tukanyang'anywa, tukapolwa. Hakuna jimbo lolote ambalo lilishinda zaidi lile jimbo la Nkasi. Kafanyika uhuni wa ajabu ajabu sana. Lakini viongozi wetu wakuu wa chama walipokaa wakasema hapana, safari hii bila kuwa na marekebisho ya mifumo ya uchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Sasa leo hii tumepata uongozi mpya, wanasimamia ajenda ile ya no reforms no election, lakini watu wako wanaobeza. Lakini mimi nipongeze viongozi wetu wakuu na Watanzania wote kwa ujumla pamoja na wanachama na Kwa kipekee nipongeze kamati kuu ya chama changu kwa kazi kubwa mnaoifanya kwenye juu ya ajenda hii. Na hii ni ajenda ambayo imeitikisa serikali, ili hatuwezi kulikwepesha. Hii ni ajenda ambayo imeitikisa watawala. Sasa uchaguzi wa mwaka 2024 mwaka jana, je, Watanzania mnajua nini kilichotokea? Kwanza CCM waliongeza idadi ya wapiga kura kwenye kila kijiji na kwenye kila kitongoji. Lakini mimi mwenyekiti wa jimbo la Kibamba, katika mitaa 44 nilishinda mitaa 30. Na iko mitaa ambayo wazi wazi nilinyang'anywa, ikiwepo mtaa wa Luisi. Mtaa wa Luisi tulishinda, OCD akaja kunyang'anya matokeo pamoja na mtendaji. Na mkiangalia mwaka jana mimi niliongea na vyombo vya habari kama mtakumbuka, na ile kesi imekwenda mahakama ya wilaya, baadaye wahuni wakaipiga piga pale, baadaye tukaenda kukata rufaa mahakama kuu, kesi imerudishwa chini. Hapo mtaa wangu unaotokea mtaa wa Hondogo tumeshinda, matokeo yakabandika ukweli. Akatokea kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hili ndugu Isa, akaenda kutoa matokeo yale, akabandua yeye kwa mikono yake na akabandika matokeo ya uongo. Ikatokea vurugu mechi kubwa sana. Sasa na maeneo mengine mtaa wa Msakuzi tulishinda, lakini matokeo yake hayo hayakuwa kweli. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na wana Kibamba kwa ujumla, tunaposema no reforms no election, Chadema ndio chama kikuu cha upinzani, na maanake tunachohitaji wa Tanzania ni mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi. Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi ambao watu wanauawa, watu wanaumizwa, kwamba ili mimi nitangazwe au mwingine atangazwe, kwamba lazima watu wauawe na lazima watu waumie. Hivi Watanzania ndio viongozi mnaowataka? Kwamba kiongozi ambaye utamchagua kwa ridhaa yako ili atangazwe, kwamba lazima kuna watu wauawe na wengine na wengine waweze kuumizwa? Hapana. Ndio maana Chadema tunasema no reforms no election. Tunahitaji mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Hivi tumesikia tu hapa juzi mwenyekiti wa tume katangaza tu idadi ya wapiga kura. Sasa unajaribu kuangalia kwamba tu idadi ya wapiga kura yenyewe milioni 37. Sensa ya mwaka 2022 inasema kwamba tulikuwa tuna watu waliojiandikisha milioni 35. Sasa unajiuliza tume, hawa wapiga kura wamewataka vipi? Sasa uchaguzi wa 24 mlipika matokeo na mkanyang'anya na mkapola. Uchaguzi wa 20 vile vile, uchaguzi wa 19 vile vile. Ndio maana Chadema tunajitambua na tunajielewa kwamba hatuingii kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko ya mifumo yatakapobadilika. Sasa watu wengi wamezungumza na watu wengi wamezungumza. Nilimsikia Gwajima, lakini nilimsikia na wazee wengine. Hivi sehemu mnajua kama mtaforce kwenda kwenye uchaguzi, je, madhara yake mnayajua? Mnakwendaje kuongoza taifa ambalo lina mgawanyiko? Sasa ni vizuri mkajitafakari na pia mweze kujitafakari, kwa sababu haya mambo yanayofanyika kimsingi hampendezi Mwenyezi Mungu. Na mimi nadhani Watanzania wanataka nini?
Watanzania wanataka mabadiliko ya kweli, sio mabadiliko ya uongo, mabadiliko ya kudanganyana. Wanataka mabadiliko ya ukweli, mifumo ya uchaguzi ibadilishwe. Sasa ndugu zangu wana Kibamba na Watanzania kwa ujumla, naomba muendelee kutuunga sisi Chadema. Natambua kwamba uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania, lakini ewe Mtanzania jitafakari. Je, utakwenda kupiga kura? Je, hiyo kura yako itakuwa ni kura ambayo unaona, je, yule ambaye unakusudia kuwa kiongozi wako, je, hiyo kura itakuwa na heshima? Nyinyi mnajua, sisi tunajua. Viongozi waliopatikana mwaka 2020 hakuna chochote walichokifanya. Shida ziko pale pale, matatizo yako pale pale. Huu uchaguzi wa mwaka jana huo wenye viti, hata heshima ya uongozi hawana. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao tunaamini kwamba watachaguliwa na wananchi kwa ujumla wake. Tunahitaji mabadiliko. Wana Kibamba, kura yako ni ya muhimu sana, lakini kura yako itakuwa na umuhimu pale ambapo kutakuwa na mabadiliko ya mifumo ya kiuchaguzi. Mifumo na kanuni ambazo zimetengenezwa ni kwa ajili ya kukibeba chama kimoja CCM. Na tumemsikia Polepole amezungumza akasema hivi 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 nyi CCM nyie mnakwenda kupambana na ACT. Mimi nilikuwa sijui kama chama cha ACT kumbe ni CCM B. Polepole ameongea, lakini na Polepole akatuongezea akasema hata hii Chauma hii ni project ya CCM. Kwa hiyo Watanzania, mimi nawaombeni sana tuondoke na ajenda ya no reforms no election. Kura yako lazima iheshimiwe. Kura yako ndio itakao kufanya maisha yako yaweje. Kura yako ndiyo ambayo itafanya watoto wako wasome shule nzuri au mbaya. Kura yako ndiyo itakayofanya maisha yako yabadilike au yabaki hapo tulipo. Kwa hiyo ajenda ya no reforms no election ninaamini kwamba ndiyo ajenda ambayo sisi Watanzania tunapaswa kuondoka nayo na kuendelea kuishi nayo. Sasa wamechukua fomu na manabii wametabiri mambo mengi mengi tu, lakini niseme tu kwamba acha waendelee, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sisi tunapiga makelele, tunapaza sauti zetu. Viongozi wa dini wapiga makelele kupaza sauti zao, makanisa, mashehe, mapadri na taasisi nyingine zote. Tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombeana, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye hivi ninavyozungumza yupo kwenye kuta za gereza la Ukonga, ambaye yupo kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania, yupo katika misingi ya haki, lakini leo hii yupo gerezani. Na wanachadema niwatie moyo, Mungu aliyemponya Lissu Dodoma, risasi 16 ambazo zilimpiga Lissu na watu wakadhani atakufa, Mungu akamuokoa. Na Mungu yuko tayari kuiokoa Tanzania. Mungu yuko tayari kuilinda na kuitunza Chadema ambayo ndio tumaini la Watanzania na kwa wananchi wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake.
Kwa nimalizie kusema kwamba Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wananchi wote na Watanzania wote waliopo Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, Mungu awabariki.